Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, mwenye neema tele, majira haya Mungu imefika, ni wakati wa kusikia sauti yako. Tunaalika uwepo wako Bwana utawale anga ya mahali hapa, kwamba e Mfalme ukajitukuze mwenyewe katikati yetu, na neno lako na ujumbe wako wa leo Bwana uwe msaada katika maisha yetu. Yesu wa neema Baba, niliyesimama kwa ajili ya neno lako ni mwenye dhambi tu, sina cha kunena machoni pa wateule wako, bali nahitaji ujumbe wako ili nami nikapaze sauti. Nitumie tu Bwana kama chombo chako, takaza kinywa changu, takaza maneno ya kinywa changu, unipe funuo zako Bwana, ili Mungu wa neema Bwana ukajitukuze katikati ya wateule wako. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Basi nami nashukuru Mungu mwenye enzi aliyenipa neema hii mwaka ule wa 2009 Bwana alipojifunua katika maisha yangu. Yesu alinipata mchafu mno nisiyefaa, na Bwana alinikubali jinsi nilivyokuwa. Sikupendeza kamwe katika mienendo yangu na tabia zangu na dhamiri zangu, na kwa yale yote niliyokuwa nikiyatenda yalikuwa kinyume cha huyu Mungu tunayemshuhudia siku ya leo. Lakini kwa neema hiyo Bwana alinihurumia na akanipatia neema hii niliyekuwa sifai, nikaanza kutembea nikishuhudia ukuu wake. Kwa hivyo nikiwa katikati yenu ni mwenye dhambi ambaye bado napiga vita kwenda mbinguni, nikiendelea kumwomba Mungu anitie nguvu ili ushuhuda wangu usiwe ushuhuda ambao utaweza kushindwa na yale nayoona katika ulimwengu huu, bali uendelee kupata nguvu nami niendelee kung'aa nikiendelea kuangalia uzima wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo nafurahia kuwaletea ujumbe wa Bwana kutoka katika kile kitabu cha Rumi mlango ule wa kwanza. Tumesomewa habari za Paulo mtume wa Kristo aliyetengwa kuihubiri Injili. Paulo ni mwandishi, na Paulo aliandika barua hii akiwa katika Korinto. Kifupi, hii ni barua, na barua hii ilikuwa imeandikwa kwa watu special, na zaidi sana alikuwa akiwalenga wale watu waliokuwa Rumi, kwa sababu Paulo mwenyewe alikuwa raia wa Rumi wakati mmoja. Na barua hii aliituma wakati ambao Paulo alikuwa anatarajia kutembea tena ama kurudi tena Rumi kukutana na watu wa Mungu waliokuwa mahali pale. Basi akawa anawatakia mema watu hawa, kwamba anaomba kwamba neema ya Mungu ikae juu yao, kwa sababu Paulo alikuwa anahubiri habari za Yesu Kristo. Kama sasa tuko kipindi ambacho tuko katika kipindi cha majilio ya kuja kwake Yesu Kristo. Ndio maana unaona kwamba dunia nzima imeweza kutambua siku hiyo kama siku muhimu. Watu wengi wameweza kuchukua maamuzi tofauti tofauti kuhusiana na siku hii. Siku hii ambayo tunaitarajia, ambayo ni siku ambayo tunasema kwamba Yesu Kristo alizaliwa, na hapo ndipo mwanzo wa nuru ulipoanza ulimwenguni. Tunataka kuangalia Yesu huyu alizaliwaje. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa kwanza kuanzia ule mstari wa 18, habari za Yesu zinasema ya kwamba Mariamu aliyekuwa ameposwa na Yusufu, basi kabla hawajakaribiana, Biblia inasema kwamba alionekana akiwa Mjamzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naye kwa sababu Yusufu alikuwa mtu wa haki, aliazimia moyoni mwake kumwacha kwa siri huyu Mariamu. Lakini kabla Yusufu hajachukua uamuzi, tunaambiwa kwamba malaika wa Bwana alimtokea huyu Yusufu katika ndoto na kumwambia Yusufu, usijali, ujauzito ulio na Mariamu ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na hapo Yusufu alitii na akavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku hii ambayo tunaitarajia, tukiangalia katika kitabu kile cha Luka 1 kuanzia yule mstari wa 26, inaongea habari za huyo Mariamu kwamba malaika Gabrieli alimtokea katika mwezi wa sita. Baada mwezi wa sita unahesabiwa, unajua malaika Gabrieli alianza kumtokea huyu anaitwa Zakaria akiwa katika hekalu la Mungu, ikiwa ni zamu yake Zakaria kufukiza uvumba katika madhabahu ya Bwana. Na Zakaria huyu alikuwa mzee sana, tunaambiwa kwamba walikuwa wakongwe, na huyu Elizabeti pia walikuwa wakongwe, mkewe alikuwa anaitwa Elizabeti. Lakini katika neno tunaambiwa kwamba hawa watu hawakubarikiwa na mtoto. Naye Elizabeti alikuwa ni tasa. Ni mtu tasa ni yule ambaye hawezi kuzaa chochote. Tasa, desert, hakuwezi mea chochote, hata ufanye nini utajisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu malaika Gabrieli alipomtokea huyu Zakaria, tunaona kwamba alimwambia kwamba maombi yako yamefika, yani yamekubalika, hivyo basi wewe utapata mtoto. Na tunaona alibishana na kusema haya yatawezekanaje? Mimi mwenyewe ni mzee, bibi yangu ni mkongwe sana. Lakini kuna kitu inaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema. Neema ikiwa ndani yako Mkristo, yatawezekana yote, kwa sababu katika neema ya Mungu ndiyo kila kitu kinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neema ya Mungu ilipomshukia Zakaria, hapo ndipo Mungu alijitukuza kupitia kwa mke wake aliyekuwa tasa, na akamwambia Zakaria, wewe kwa sababu ulikuwa huyasadiki maneno yangu, utakuwa bubu mpaka mambo haya yatendeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo Zakaria alikuwa bubu. Na katika mwezi wa 5 ndio huyo Zakaria akatambua kwamba Mungu ametenda makuu katika maisha yangu, amenikumbuka katika uzee wangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaambiwa katika mwezi wa 6 ndio huyu malaika Gabrieli alienda kwa huyu Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumpelekea habari njema. Haleluya. Nataka tusome hapo ndio tusikie alimpelekea habari gani. Fungua kitabu chako cha Luka Mtakatifu mstari ule wa 26 na 27. Malaika Gabrieli hapo anamtokea. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo malaika yule yule aliyebeba ujumbe Wa neema kumpelekea Zakaria ndiye yule yule aliyekuja kwa Mariamu. Kwa hivyo kulikuwa na connection between Zakaria na Mariamu, kwa sababu yule aliyekuwa anazaliwa kupitia kwa Zakaria ndiye yule ambaye alitayarisha ujio wake huyu Yesu Kristo, aliyetangaza kuja kwake Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaona hii siku, ijapokuwa Krismasi haijaweza kutambulishwa kikamilifu kwamba Yesu alizaliwa kwa wakati gani, kwa sababu tukiangalia kibinadamu tukisema ni mwezi wa 6 ndipo huyu malaika alipomtokea huyu Mariamu. Tukiona mwezi wa 6 tutasemaje kwamba mwezi wa Disemba ni Krismasi? Lakini sasa tunaona kwamba haija specify ni lini, inasema kufikia mwezi wa 6. Sasa wewe utahesabu kutoka yule Elizabeth awe mjamzito, si mwezi wa Januari, lakini unasema kufikia mwezi wa 6 wake yule ndio huyu naye malaika anamtokezea. Kwa hivyo Krismasi ni ukumbusho, na katika ukumbusho ni kwamba wakati mwingi tunapofanya ukumbusho, tunafanya ukumbusho kuambatana na taratibu zilizotokea wakati huo, wakati hiyo event ilipotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tukiwa katika msimu huu inatupasa kwamba tutafakari ni nini yaliyotendeka wakati Yesu alipozaliwa, kwa sababu haya ni makumbusho yake, ni kwamba kuendeleza spiriti yake na watu wakumbuke kwamba siku kama ya leo Mwokozi alikuweza kuja ulimwenguni na nuru iling'aa, na hiyo nuru ambayo iling'aa ndio hii sasa tunaishuhudia sisi. Hata Paulo alipokuwa akiwaandikia wana wa Rumi alikuwa anawaambia mambo, kwa sababu alisema sasa nyinyi mmekuwa wateule kwa ajili yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tulio hapa tuna ushuhuda huo kwamba neema hii ambayo ni Yesu Kristo, yani mwanga wa ulimwengu, ambao mwanga huo ulikuja kutumulika sisi, kututoa katika utumwa wa dhambi na mahangaiko ya dunia hii. Hiyo mwanga, ukumbusho wake na kukumbuka yale yaliyotendeka wakati huo ni siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo watu wana mitazamo tofauti tofauti. Kuna mtu saa hii anasema mimi siku ya Krismasi nitaenda kusherehekea mahali fulani nje ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba amepanga siku hiyo hataonekana ndani ya kanisa, na inadhihirika wazi hata saa hii, si hapa peke yake. Ukitembea hata makanisa mengine utapata makanisa yako empty, watu wameenda Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Krismasi tunaichukuliaje sisi? Tunaichukulia kama ni sherehe ama ni wakati wa sasa kuendelea kujitafakari matendo yetu na nia zetu na Bwana na mienendo yetu, wakati wa kujimimina kwake na kuweza kujua hakika kwamba, maana mamajusi walipoona ile nyota walitamani kukutana na Yesu ili wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi siku hii ya Krismasi tumeweka kama ni siku ya kuabudu ama ni siku ya sisi kusherehekea kama sherehe za kidunia na kufanya yale ambayo hayapaswi kufanyika? Kwa sababu wakati huu ndio watu wako na bajeti nyingi ambayo si taratibu ya Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii watu wanaingia hasara, hasara ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hapendezwi na hizo sherehe zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo sherehe hizo tunazozikimbilia si mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu kabisa kwa hakika siku hii ni siku ambayo inaweza kuwa ya kihistoria katika maisha yetu, kwamba siku hiyo mlango wa Bwana utajaa watu wakija kwake, kwamba wakapate kumimina mioyo yao kwa Bwana, kwa sababu ni siku ya kukumbuka kuja kwake, ili kwamba wewe pia ukumbukwe, upate kutolewa katika utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hii si siku ambayo utakuja useme kwamba mimi nimepangia Ninaenda, watu wanang'ang'anika, wanaenda mimi siku hii ndio naenda kununua nguo mpya. Je, hiyo ni mapenzi ya Mungu? Upya ambao Bwana anataka kuangalia ni upya wa ndani ya moyo wako. Wachana na hiyo yako ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza vaa vizuri, unaweza enda nunua nguo ya gari unataka, lakini ndani ukoje na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu, sherehe hii si sherehe kama jinsi tunavyofikiria, kwa sababu watu wamekosa kuielewa hii sherehe na kuichanganya na vitu vya ulimwengu. Saa hii inakuwa blended. Saa hii kuna Wakristo kabisa wamechukua vacation, wameenda mahali ambapo hata si kwa Mungu, wameenda mahali kufanya uchafu tu. This season ndio season ambao watu wanaenda kufanya machafu. Imagine wakati ambao tujitakase kwa Bwana, kwa sababu tunatazamia Yesu Kristo kuzaliwa kwetu, lakini sisi shetani anatutoa kanisani twende tufanye uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ndio yanaendelea sasa, na ndio unaona Mkristo kabisa ameokoka, ndio wakati anasema mimi nataka kutravel, sijui nataka kwenda wapi. This is not the time to travel. Ni wakati wa kutafakari. Hata kama unasafiri, jua unasafiri unaenda wapi. Je, unaenda kwa niaba ya Mungu ama unaenda kwa sherehe zako zenyewe ulizozipanga kwamba sasa kwa sababu ni Krismasi watanitambua? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatoka katika uwepo wa Mungu kabisa this Christmas. Utaona ni Mkristo, si Mkristo tena. Ataokoka Januari tukirudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vituko atakavyofanya hii mwezi wa Disemba, Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio mwezi wa maovu. Maovu wa Kristo wenyewe wanayatunga moyoni mwao kuifanya, kuiharibu hii sherehe ya Kristo kwa kumtukuza huyo shetani. Itatupeleka wapi? Bwana anatuhitaji hata leo. Anatamani tungekuwa hapa, kwamba sasa tumekuja kutambua kwamba Kristo, hii ni sherehe. Wacha niwaambie kitu kimoja. Si hii hapa Kenya tuko na ile sherehe inaitwa Independence Day. Ni nini huwa inafanyika? Watu wanakusanyika pamoja kukumbuka wale waliopigania ama ni namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini sisi Wakristo tumekosa kuitambua hii Krismasi kwamba ni wakati wetu wa kuja pamoja, yaani kutoka sehemu mbalimbali kuja tu ndani ya Mungu kuleta sadaka zetu za shukurani kwa Bwana kwamba sasa tumeuona wema wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumepotea Wakristo, tumepotea jameni. Watu wengi sasa wanaingia hasara. Wewe unajua mwezi wa Januari watu wengi watalia wewe. Nasema mimi sijui nimespend how much. Hiyo ni shauri yako. None of our business. Usije kunisumbua mimi Januari useme ulisafiri ulienda wapi. That's none of your business. Kila mtu ana mtazamo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi kuvaa tunavaa kila siku, haina haja tung'ang'ane Krismasi twende tuingie ndani ya duka tununue nguo zikiwa zimepanda, ndio sisi tunasema nataka hii. Bwana Yesu asifiwe. Si mfunguke macho, kwani kuvaa hii ni pepo imekuja ulimwenguni kutuhangaisha sisi. Lakini kabisa Krismasi si siku ile ambayo unasema kwamba sasa wewe unaenda kufanya vitu vya ghali kwa sababu ya wewe mwenyewe kutukuza mwili wako, lakini ndani ya Mungu hupatikani. Mungu anapata zero. Ndani ya kanisa hakuna watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wamejaa huko Manaivas na wapi, wanafanya mambo ya ghali. Bwana Yesu asifiwe. Ubatili mtupu.
Amen.
Haleluya. Wewe uliye mahali hapa, tambua hilo. Tosheka jinsi ulivyo, kwa sababu sherehe hii si sherehe ya kwamba wewe uende ufanye mambo ya ghali ama upike chakula ambayo hujawahi kukula.
Yesu anasema hivi, uje kwake tu umwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku ya kumwabudu. Ndio tunatangaza ya kwamba kesho ni siku ya kuja sisi kwake Yesu na bahasha zetu kuja kumwabudu Mwokozi wetu. Haleluya. Lakini ajabu utaona siku ya kesho hapa hakutakuwa na watu. Saa hiyo mtu hapa Mkristo ataenda kukesha kucheza disco saa hii. Kesho ana usingizi. Amekesha kuchezea kina Diamond, kesho uko na usingizi, hata hawezi kuja katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea ukweli. Jioni wataenda madisco, na wewe ukikutana na Mkristo jioni utaona ile nguo amevaa. Kataiti ka ni usiku hiyo. Magogo night. Haleluya. Kuna watu wataruka huyu Yesu Kristo ndani ya Magogo night leo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakuwa huko town huko wakicheza cheza, hata pombe watakunywa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawajui Kristo ni, hawajui sherehe hiyo ni ya nini. Haleluya.
Amen.
Anakuambia si ni sherehe, si tuonje kidogo, lete kawaini. Pa! Ni Mkristo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ina vauchi ni kwa leo tu kwa sababu ni Christmas. Wewe, nani alikwambia Yesu amekuja umvalie uchi uonyeshe watu? Wapendwa, tumekosea maana hii siku ya Krismasi ndio maana tunasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi toka niokoke mwaka wa 2009 nilijitambua. Mimi sikimbizani na Christmas. I'm not mad. Unasikia hiyo? Hata wa familia yangu wanajua. Imagine, wacha nikwambie. Nyinyi mking'ang'ana kupika hivi, sisi saa zingine hata tunapika kawaida tu, tunakula tunakaa. Maana tunaulizana, si kila siku tunapika? Ni nini hatujakula? Leo ndio tutapika. Wewe unajua mtu kila siku unakula kilo 1 mama. Leo unapika kilo 5 ya nani? Ya nani? Haki ya nani? Wewe unafanya hivyo kwa nini? Unakula kilo 1 ya nyama, leo unaenda bucha anasema nipe kilo 5. Familia yako ni ile ile. Jiulize, hiyo ni kaujinga uko nayo ama ni kawerevu? Si ni kuchanganyikiwa? Halafu inalala hapo, ati raha yako ni jana tulizikula mpaka zikalala. Maana yake nini? Kula kawaida. Kama wewe unajua unakula kilo 1 ya nyama kila siku, enda kwa bucha mwambie nikatie kilo 1 ya nyama. Kama unapika ile mfuko wa sima kila siku ile moja, pika hiyo hiyo. Wachana na hii mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Krismasi si siku ya kufanya hayo yote tunayoyatazamia. Ni siku ambayo tuitambue kwamba ni tuendelee kujitakasa kwa ajili ya Kristo. Wakati mamajusi walipoona ile nyota, walitamani sana kumfikia Yesu, na lengo lao moja ilikuwa kumwabudu huyu. Haleluya. Na furaha yao ilitimilika wakati walipokutana na Yesu. Na ujue kwamba Yesu alipozaliwa, wa enzi zile za utawala wa Mfalme Herode, hata Herode mwenyewe alitingisika. Kwa hivyo tunachezea sherehe ambayo inaweza badilisha maisha yako, na wewe sasa ukaingia katika anga ingine ya neema ya Mungu, kwamba sasa utambue nguvu ya Mungu ndani yako. Lakini utatambuaje nguvu ya Mungu? Hiyo siku ambayo Mungu anakuhitaji hapa ndio uko beach. Unashinda the whole day kuogelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijihangaishe tena. Usijifananishe na mtu. Ati umuone siku hiyo mtu amevaa nguo mpya basi unaona ati ndio Christmas. Si Christmas hiyo, ni yake. Ni yake hiyo. Wewe tosheka jinsi ulivyo. Haleluya. Siku ya Christmas si siku ya kuvaa nguo mpya. Nguo mpya tunavaa kila wakati. Si nyinyi mnanunua madera hapa kila siku nyinyi. Si ndio wanaona mnang'ara hapa. Hiyo ni Christmas hiyo. Huwa ni Krismasi. Si mnang'ara kila siku. Hata leo mmependeza na si Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kawazimu kanaingia wakati huo kwamba mpaka niende nifanye hii, mpaka niende nifanye hii.
Sasa hivi ndio unakosana na fundi wa kushona kwa sababu ulimwekea nguo haijakamilika, kesho ni Christmas, wewe umenidhulumu nini? Na hiyo mpaka unapata mtu anakosana na fundi, na ndio mafundi wa kushona ndio wanakula pesa wanakimbia wakati kwa sababu amejua kwamba wajinga ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wapendwa. Atusaidie sana kwa sababu msimu huu ni msimu ambao tusipokuwa macho tutavuka mwaka tukilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata si travel, niko hapa na nimetosheka tu. Sina mbio kwa sababu ni kipi sijaona. Huyu inaitwa ni hii tunaenda inaitwa, watu wanasema Yesu anazaliwa kesho, anazaliwa kesho. Yesu alizaliwa tayari. Unaye huyo Yesu wewe. Hii ni ukumbusho. Sasa unasema sasa hii mtu anasema mimi hata nataka hiyo Yesu alizaliwa niwe niko hapa, niko sijui wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ukumbusho hii. Na ukumbusho mara nyingi inakuja kwamba yanatendeka yale yaliyotendeka wakati ule, kwamba watu waweze kuyatekeleza. Hata nyinyi hufanya makumbusho kwenu. Si kuna wazee walikuwa, mzee alikuwa hivi, kwa hivyo tunamfanyia makumbusho yake, na kuna ngoma zake zitachezwa hiyo siku, kuna nyimbo fulani zitachezwa za kutukuza, yani kufanya ile spirit yake iweze kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni hivyo? Hata saa zingine unafanya masherehe zenu za kusema mzee wetu alikuwa hivi, kwa hivyo tunafanya hata picha itawekwa hapo, waseme huyu alikuwa hivi, history itasoma. Na kwa nini sisi tusije kanisani? Tusije kanisani sasa tusomewe history ya Yesu, kwamba Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uweza wa nguvu za Mungu. Hiyo ndio habari nataka tusikie saa hii. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie. Sisi tunaoitwa wateule wa Mungu, nia yetu kubwa ni kuendelea kuwasha moto wa Kristo ndani yetu. Hiyo peke yake. Wakati Paulo alipoandikia Warumi, aliandikia watu ambao alijua kwamba alitembea nao na ya kwamba sasa injili imekolea ndani ya maisha yao. Kwa hivyo aliwatambua na akatambua kwamba sasa kusimama kwao ndio maana kumefanya, unaona, kusimama kwa Kristo ndio maana hii siku ya Christmas imetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Imetukuzwa kwa sababu ya ile imani ambayo tumeendelea kuilinda. Tumeienzi, tumemwenzi Kristo, na hivyo kama tumemwenzi Kristo ni lazima sisi tuweke siku yake ya ukumbusho. Hii ni inaitwa birthday. Kama vile wewe unajikumbuka wakati unafanya birthday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hii si birthday ile yako. Ile yako wewe unaweza fanya vile una vituko zako. Utafanya sijui keki, sijui nini, sijui itakwenda wapi, sijui hiyo ni mambo yako. Birthday ya mwanadamu kama mimi na wewe iko tofauti na birthday ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni siku ambayo tunakumbuka matendo yale yaliyotendeka wakati ule. Tuje kwa Mungu, tujimimine, tujitakase, tuendelee kutengeneza njia zetu, tutafakari. Hata unaweza kuja tu hapa kesho mapema, wacha ibada inaanza saa 4. Kuja mapema, tafakari uzuri wa Yesu. Hii siku imefika, ni siku ya Yesu. Ni nini nifanye? Mungu atakufunulia, hii bado hujaacha, hii bado hujaacha, hii. Huu ndio mwezi wa kusamehe. Unasamehe watu kwa sababu unafanywa upya ndani yako. Unasamehe, unatolewa ukale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kama unavuka mwaka na mtu umemshikilia ndani ya moyo. Upya gani umepata? Kristo amezaliwa, wewe umeenda hivyo hivyo, umevaa nguo mpya ndani yako, umebeba watu, hata umejam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejam. Huu ni mwezi ambao unaachilia mambo, unaachilia, unaachilia, unakuwa free because Yesu alikuja kutuweka huru. Kama Yesu amekuja kutuweka huru, na wewe unaingia Christmas na mzigo wako. Vile ulivyokuwa mwaka jana, uko hivyo. Kitu umebadilisha ni nguo peke yake, umeenda kununua mpya ukavaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unatutisha nayo hapo, unasema niko mpya, ni New Year, ni Christmas ni mpya. Si upya huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitambue. Kama ni upya, mwanze ndani ya moyo wako. Achilia tu. Sasa hii ni kipindi cha kuachilia. Kuanzia sasa mpaka kesho ni mwezi, ni utaka uwe na ibada na Mungu. Ibada tu. Ukiwa ndani ya nyumba, kaa kwa ibada tu.
Si wewe utoke saa hii bado wewe na ibada na Mungu unaenda kusherehekea kucheza madisko. Usiende. Kama wewe ni Mkristo, tulia ndani ya nyumba yako, omba Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hamsikii, mtaenda huko. Kesho tunataka hapa umepigwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata Mkristo ametoka hapa vizuri, kesho anakuwa na bandage. Ni nini? Nilikuwa sijui wapi. Wapi wewe? Ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utaenda kupigwa kweli kwa sababu unahalifu sikukuu ya Bwana. Wewe ule Mkristo utaendaje hizo dansi zao huko wewe ucheze? Na ndio kwa target shetani kwa target hawa kupige ili kesho usije kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msiende. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mimi natamani siku ya kesho tuwe wengi hata kushinda jinsi tulivyo.
Amen.
Kwa sababu ni siku kabisa ambayo tunataka kumwonyesha Mungu tunamwenzi.
Amen.
Na Baba, katika jina lako takatifu, tunaomba utuhurumie Mungu wetu katika kipindi hiki ambacho tunajiandaa kuja kwa mwanao Yesu Kristo. Wacha Bwana neema hii uliyotuachilia Mungu iendelee kufanya kazi ndani ya maisha yetu, na kwamba mwanzo mpya uonekane katika maisha yetu. Tuendelee kujitafakari njia zetu na kutenda yale yanayostahili kwa ajili ya utukufu wako. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen.